Kwa ajili ya kuwafanya watu wawaone wao ni watu katika watu. Waache kuwafanya Watanzania ni matovovo. Waache kuwafanya Watanzania ni kwamba mwiti mduhu.
Uh-oh.
Waache kuwafanya Watanzania wao ni kama bendera tu wanafata upepo. Watanzania ni watu makini sana na wanauelewa mkubwa sana. Superstar wetu wa kibongo. Kwa sababu ukiondoa hawa tunaowazungumzia hapa leo, wapo masuperstar washajaribu sana kuwafanya watu kidogo kama chupa zinapoza vile.
matovovo,
Si umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba hawa toka siku ile
walikuwa hawazungumzi.
Walikuwa hawazungumzi. Sawa, tubaki kwamba walikuwa hawazungumzi. Sitaki kuamini kwamba toka siku zile hata kama pangetokea mtu akataka kuwakutanisha ikashindikana, kwa maana kwamba pakakosekana sehemu au mahali, kwa sababu wote walikuwa nchini humu, wote walikuwa Tanzania hii.
walikuwa,
Si unanielewa vizuri? Huyu si kijito nyama, huyu mwingine si kijito mchuzi, lakini Dar es Salaam hii
kijito kuku.
Umeelewa vizuri? Si kijito samaki, Dar es Salaam hii hii. Kwa hiyo uwezekano wao kukutanishwa ulikuwepo, na inawezekana, mimi najua wapo watu ambao walikuwa wanataka na washajaribu kwa namna moja ama nyingine, lakini inawezekana pia na wengine walishatengeneza kwamba hii tayari hii ni story. Nyie siku hizi kina Zahara mnaita content.
Mapema.
Creators.
Umeelewa vizuri? Sasa hii iende, lazima tuitafutie upepo wa kuisukuma. Upepo sasa hivi ni msiba wa nani?
Wa Grace Mapunda.
Ewa. Sio huyu tu, inawezekana kuna watu wengine yani wangeupitia huu. Kwa sababu masuperstar washazoea kupitia upepo wa namna hii. Ipo misiba hapa, masuperstar wameshaona suti.
Oh.
Tena suti za kwenda
ili waonekane wamevaa.
Si unanielewa?
I understand you.
Ipo misiba masuperstar wamesubiri tayari rais wa nchi kashafika msibani, superstar naye ndo anataka kuingia.
Ay.